Maombi Botonga katika kipindi chetu cha maoni ya raia, na leo tutazungumzia kuhusu hali ambayo inayopatikana katika mji wetu wa Uvira, hali ya kupelekwa sehemu za siri, na tuko na kaka hapa, anaweza akajitambulisha.
Minjo Patrice Mano wa Chance mbo ndo jina yangu ile.
Saa anaitwa kwa jina la Patrice. Sasa kaka Patrice, unaweza tuambia kwa hii hali yenye iko atokea juu ya kuyoa sehemu za siri, ushakuwa uko hata unasikia sikia
Mbo kutokea hiyo maulizo nisha nayo noso kidogo nasikia mamirimiri tu watu wako nasema kuhusu kubebana sehemu za siri.
Mamirimire gani yenye uko sikia? Unaweza kupartager?
Nasikia aseme vitu vinatoka Kalemi, watu wanakuwa na ile manani ya kusema kama bakikugusa banabeba vitu vyako vyote, vitu vya siri. Mbo hatuyavi comprendre kama ni vya kani kweli wala ni bongo.
Manake uko nasikia ke bakikugusa tu anaeva vitu vyako vya siri, na hawezi kuwa na experience ya kujua kama bashaeva hata wangapi peut-etre vyo unajua.
Mbo siakuwa na experience sana juu sia jinani sana, nilaki tu navisikia sikia tu vya vile.
Na hawezi jua saa moya dawa ya hiyo kitu akikugusa, dawa yenye itazitumana wasiwewe vile vitu vyako vya siri.
Mbo mi niko shofere kwanza, nashinda mbarabara tu tunasikia bakilia betuko tunabeba ile wamiremire gisi wako wasema, nikasikia umwa anasema dawa ya ile ni épingle unaitia ku sous-vêtement unaichomeka tu pale, kisha unakamata na kale ka mpira unakatia tu kumkono, njo ile njo protection ya ile nani.
Manake ndo protection yenye walituambia ile. We usha vale épingle ama
Mie kama bataiba vyangu babebe vyangu, mie siko kule siavala hata épingle, nasikia nakalemia épingle ishakuwa mu 3000 francs moya, si ishakuwa déjà mu 700 francs, kitu kilikuwa mu 100 francs, meshakuwa mafu kama bataiba babebe.
ni hatari. Sasa unaambia nini bandugu yetu kule biko wanakuangalia juu ya hii hali?
Mbo mi naambia bandugu yangu tu kama baji protéger bauze tu ile maépingle gisi ngaliki déjà mu 700 francs, gisi ya panda bei sa gisi benzetu bakalemisha panda ishakuwa déjà 3000 francs, na si gisi vitu vinapandaka huku itakuwa hata mbo hata mu 5000 wataiuza tu.
Na kuhusu serikali unaweza ambia nini serikali ifae nini juu ya hii hali yenye inajitokeza?
Serikali, kuhusu serikali juu ya hii hali inajitokeza, bafanze bafae recherche, donc batafute mwenye inawezekana iko na ile hali ya vile bamshurulikie.
Okay, asante. Asante sana wandugu watazamaji wa Ngochi TV kwa kuanza nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Kama jinsi mnakuja kusikia kaka anasema kuhusu hii hali ambayo inajitokeza. Ni na anakuja kuleta maoni ya kwamba protection ni épingle na mshipi.
Kwa majina naitwa Musa Kazmir Alexin. Kweli kuhusu hivi vitu vya kubebeana masehemu ya siri naona ni vya kweli, sababu kuna ndugu yangu mmoja tayari vimeshaenda.
Make wewe uko na ndugu yako mwenye bishaenda ye.
Haiko asiri ya bishe, bitari vimesha jana ndio bilienda jana.
Sasa vilienda vilikuwa tu
Maana mama ni story ya mrefu. Wasikia? Maana hapa sio sinaweza kuambia. Mwenzangu tunatoka naye Mulongwe. Ile kuingia wajaji kwa alikuwa nani aye misi yu. Kiangalia hivi aye nataka kuyola boro napotea.
Vya huzuni sana. Kwa sasa huyo mtu iko wapi hivi?
Hivi sasa nilimwacha yangu kwa nyumba, sitakudanganya. Iko asikia hata ile haya ya kutembea juu masta asimche. Basi mcheki.
Ni hatari sana kaka yangu. Sasa na kuhusu yale yenye inajitokeza, hawezi kuwa na idea yoyote kuhusu sa vile dawa yenye utaanza unaikala nayo juu ikikia kufikia vile soko na ile dawa binapita vile, hawezi kuwa na experience ya dawa yoyote ile yenye unajua juu ya hiyo ugonjwa.
Dawa bako nasema na mimi nishaisikia kwa watu wa mingi akitaka mimi siyakuwa nayo. Mimi nasikia so ni mshipi kanjo na épingle.
Manake mshipi na épingle ndio dawa ya hiyo vitu.
Ndio mimi.
We sasa au yakuwa na mshipi na épingle pale?
Mie ndio ningali na nani? Ndio ningali nabisikia kwa watu mingi wanavisema. Sasa mimi siakuwa nao uhakika. Juu niliona kabambiko na kambi bora unaenda. Sasa kuelewa ni juu ya nini? Sasa gisi watu walisema bavale maepingle na misipi, ndio na sisi kwa best tujitayarishe tuuze misipi sasa taka makuta yapatikana.
Kaka, naona sikuwa na idea yoyote kuhusu hii hali.
Jitambulishe kwanza.
Ndio.
Kwa majina naitwa John Alphonse. Kuhusu hii hali tuko nasikia, lakini mimi sijaaminia kwa sababu sijaona mwenye ashawasirika na magonjwa. Sijaona.
Kwa gisi au yaona hii hali sasa, wewe unaiona tu kwanza hai hii hali yenye inafika mwa hii nchi yetu ya Uvira, wewe unaiona kwa hai?
Kwa gisi niko naona ni vya ukweli, juu vishasemewa sana. Ni vya ukweli. Na mimi gisi mimi nezipenda tuitafutie madawa, dawa zitafutiwe. Na dawa zituko sikia zi watu wako tumikisha. Ni uma mishipi kwa ushafunga franga na maipengli. Ndio dawa zibako tumikisha watu hizo.
Sasa juu ya ile mshipi na épingle, wewe uyakuwa tena ile mshipi na épingle juu ya kuprotéger santé yako?
Mimi nishakauza nikauza leo mchana nakako mnyumba hivi.
Wewe unatia mnyumba sasa, bayo ukikia kutana na mwenye hiyo madawa na kugusa kwa sai vitu vinaende.
Ndakia atia magharibi ngali wanaogopa kupitia visikie kwani vya bongo vikie nifunga kizazi.
Sasa kaka, unaweza ambia nini wa ndugu zetu kule wenyewe iko wanakutazama, mama? Unaweza ambia nini serikali yetu juu ya hii hali yenye iko napitikana mwa hii nani Uvira yetu?
Kwa kweli kuambia serikali na ndugu zangu kweli tujilinde na serikali angalie sitafanya juu ya hii magonjwa, kani magonjwa kani nini atuelewe. Maana serikali tusaidie sana, angalie sitapiganisha.